Mapenzi ni kama majani yaotayo popote, sio mimi na wewe, bali ni msukumo wangu na hisia zangu kwako. I love you now.
Na usiangalie nyuma, na ukikutana mtu usiongee naye.
Dodo, yaani nimefika hapo unacheka, si ndio? Unaonyesha dharau. Umeamua kubeba mimba, si ndio? Sio unatikisa kichwa. Kule mmenikimbia, mmekimbilia huku. Yote mimi najua. Alafu Dodo, kinyama chako cha hamu sasa mpaka sasa hivi yuko wapi? Kama ukutelekeza. Dodo, unaingia kwenye sistimu yangu, si ndio? Unajikuta virus.
Wanakufundisha.
Unajua tena labda changamoto tu za usafiri.
Siendelea kuvumilia, watakufikishia. Kikubwa si uliwapa oda kabisa na ushawalipa.
Nishawalipa ila bado kidogo kuna pesa ambayo imebaki kidogo tu.
Ehe, afu mami nimekumbuka. Mwenzio nilikuwa na shida na dada wa kazi. Sijajua utanisaidiaje wewe mwenyewe kama unavyojua. Nyumbani kwangu nina majukumu kibao. Hata sielewi inakuwaje.
Eh? Yaani kiufupi mdogo wangu umezingua. Yule mwenyewe ni kaka yako, sio kinyama cha hamu. Unaamua kumbebea mimba. Stori zote wewe sasa hivi mtaani. Hivi Dodo, kwanza na ugaa siku mbili za kukaa hapa. Dodo, natoa siku mbili za kukaa hapa. Inabidi uondoke.
Sasa kaka, mimi nitaenda kukaa wapi?
Unaniuliza hata mimi, si ndio? Unaniuliza mimi yani? Dodo, natoa siku mbili za kukaa hapa. Inabidi uondoke. Mimi naondoka. Mimi sikutaki tena hapa Dodo.
Dada wa kazi kupata napatikana, ila sasa unajua tena, ila mi na ndugu yangu ambaye ni mvivu. Kwa kama utaweza kukaa naye, maana ni mjamzito yule. Kama utakuwa uko tayari kukaa naye nimwambie aje, maana alitaka muda tu kuja huku, nikaa nimemzuia kuja, maana si unajua tena hali zenyewe zile. Hali yake ile pale, si unajua wa mama wengi waga mnachaguaga nyinyi. Waga mnachagua mtoka vidada vitoto.
Sasa wewe si ndo mzuri tena. Hata wivu nakuwa sina, maana si unajua tena vibinti hivi vinatuweka roho juu.
Na hata kama akija kwako itakuwa ni vizuri, kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa niko hapa hapa karibu, kwa hiyo itakuwa ina shida.
Sawa, hamna shida, lakini si binti anayejielewa. Anajitambua, yani kwamba anajitambua na anafanya kitu gani.
Sawa, poa, nitamwambia.
Basi ongea naye, kama atakuwa tayari nimtumie nauli basi aweze kufika.
Nyuma, ukikutana mtu songea naye.
Chozi langu la thamani lanidondoka kwa nini? Uko wapi mpenzi wangu? Umeenda wapi mbali nami, sijui nifanye nini. Lile neno nakupenda bado lipo kinywani, moyo wangu bila wewe haudundi jamani. Ile michezo chini ya mwembe ulionipa nimeimisi, niamini, oh. Natuma testi hunijibu kwa nini? Oh, napiga simu pokei kwa nini?
Dodo, umekuwa mwanamke mbunifu sana kwangu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna muda mwingine nakukwaza na mimi najua kwamba hapa nimemkosea, lakini hasira yako naicontrol. Kama siku ile pale nilikutibua, najua ulinuna, lakini baadaye wewe mwenyewe ukajirudi. Mimi napenda sana mwanamke wa hivyo. Alafu kingine, hakuna kitu ninachopenda kama mwanamke anayekereketa. Yaani mwanamke raha ya mwanamke akerekete, mnagombana kidogo hivi na hivi. Sio tu muda wote mmepooza nyie, yani hata zile vile vinini hamna. So mimi ninachokipenda zaidi kama hivi tunavyokwaza kwaza na kuomba msamaha yanaisha nini, ndio maisha yanavyoenda sweetie. Alafu kama hivyo tunaitana kwa malingo. Ya sipo kidogo matembele, sio matembele unaikazia basi matembele. Nataka kuita mimi kama Dodo. Dodo. Tunaitana kwa malingo.
Hivi kwa nini hutaki rudiana na mimi? Oh, nimebadilika niamini. Hey. Silali kutwa kwa mawazo, penzi umelichezea yangu njonzi ukaibutua, kwa maumivu ulaniachia. Sisemi nitakuchumoyoni, upo peke yako.
Sawa, mimi mwenyewe pia nafurahi.
Nafurahi kusikia hivyo. Alafu kuna kitu hujanipongeza. Nimekuchagulia nguo nzuri hapa hata hujaniambia kwa umependeza. Si mwenyewe hujaipenda.
Alafu nimeipenda tu.
Unaipenda. Achilia mbali kuipenda. Unajua upo hivi hata ukivaa gunia huwa unapendeza.
Kweli.
Unaliamini? Nakupenda sana sweet wangu.
Lini nitapona? Lini nitapona? Lini nitapona? Lini nitapona? Lini nitapona? Lini nitapona?
Shangazi, mimi nimekuja. Mwanao sasa hivi nakaribia mwezi simuoni nyumbani. Na sijui kaelekea wapi. Na ndani hajaniachia chochote kile chakula. Alafu mara ya mwisho nilimsikia akiwa anaongea na mwanamke.
Hiyo mwanangu ndo mlioyatafuta.
Kaka yako kabisa, kwa sababu ningewazaa na wewe ningekuzaa ungemuita mtu na kakake. Ah, nimezaliwa shangazi na mjomba sijui nini nini, mmeenda kuoana. Haya, matokeo yake mwezio kakuacha, kakutelekeza huyo, kaondoka kakuacha na hali hiyo. Haya sawa, kwa sababu umefika hapa nako kwa mamako, basi pumzika mwanangu. Ila kuna binamu yako mmoja wa mjini anatafuta mfanyakazi. Nitakuunganishia ili uende ukafanye kazi ili ukae tayari na kujiandaa kuhusu kujifungua. Au unasemaje mwanangu?
Kwa hiyo mamangu, mimi nitashukuru. Na yasika hapa kijijini natangazika maneno mabaya mamangu. Kwa nikibahatika kwenda mjini mamangu nitakushukuru sana. Ni stili mwanao.
Kwa sababu ulipofika hapa umefikia pazuri nako na ndugu yenu, ila siku nyingine mjifunze wanangu. Ndugu sio wa kuoana, mnadanganyana kama ni hivyo.
Ndio naondoka hivyo kwenda mjini.
Ndio leo hiyo. Sawa. Sasa tulia kwanza, nisubiri. Shika hii mwanangu, uende nayo mjini, kwa sababu huyo bosi ana mke wake. Kwa hiyo ukamwekea yule mke wake ili aondoke, wewe uishi maisha mazuri kabisa.
Tufanye kile kinachowezekana basi huyo dada aweze kufika mapema kabla ya maandalizi ya ndoa yetu, ili akusaidie kwenye wakati wa kujiandaa na ndoa yetu. Hata kama akichelewa basi isizidi hata siku moja, weka